Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Tukiendelea na darsa la kitabu chetu Maqalatul Firaq alichokiandika Al-Sheikh Al-Qifari hafidhahullah. Katika darsa lililopita tulikuwa tunazungumzia vita vya Jamal na vita vya Siffin. Tukaona mwisho wa vita hivyo vya Siffin baina ya Ali na Muawiya, huwa mwisho Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akamtumiliza Abu Musa al-Ash'ari na Muawiya akamtumiliza Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhum ili wafanye suluhu. Assalamu alaykum. Kwa hiyo baada ya kufanya suluhu hii na kuleta hukumu pale katika jeshi la Ali ibn Abi Talib, wakatoka kundi la watu 6,000. Kundi la watu 6,000 wakaenda sehemu inaitwa Harura. Wakasema haiwezekani tuhukumishe wanadamu. Vipi Ali anakubali hukumu ya wanadamu wakati hukumu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa katika jeshi la Ali ili kundi la watu 6,000 wakajitoa, wakaenda zao, wakajitenga, wakaenda sehemu kunaitwa Harura, wakafanya kambi yao sehemu kama hiyo. Walipojitoa watu hawa, Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma akamwomba Ali ili akwende kuwajadili, lakini Ali akamwambia inni akhafuhum alaika, mimi naogopa ewe Ali wasije wakakudhuru wale watu. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wa dakhaltu alaihim fi darin nisfa an-nahar, nikaingia au nikawaendea nikawakuta wako kwenye nyumba yao, ilikuwa ni katikati ya mchana. Wa hum yaakulun, na wao walikuwa wanakula. Faqalu, walipomwona Ibn Abbas anawaendea kundi lile ambalo limejugumua na kujitoa katika jeshi la Ali, walipomwona Ibn Abbas wakasema marhaban bika ya Ibn Abbas, karibu ewe Ibn Abbas. Kisha wakasema fama jaa bik, kipi kilichokuleta hapa ewe Ibn Abbas? Ibn Abbas anasema qultu lahum, nikawaambia ataitukum min indi ashabi nabii sallama almuhajirin wal ansar wa min indi ibn ammi au ibn ammi nabii sallam wa sihri, hakika mimi nilikuja hapa au nimekujieni nyinyi natoka kwa maswahaba wa mtume ambao ni muhajirina na ansar, na kutoka kwa mume wa binti ya mtume. Kwa hiyo Ibn Abbas alipoona kundi lile limejugumua akuliacha, ikabidi alifati. Alipolifata kundi lile, walipomuona akamkaribisha kama kawaida na kumuuliza kwa nini umekuja, akawajibu kwa hikma, akamwambia mimi nimekuja nikitoka kwanza kwa maswahaba wa mtume na kwa mtoto wa ami yake na mtume ambaye ni Ali, ambaye ni mume wa binti wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa alaihim nazala alquran, na juu ya hao maswahaba ndio imeshuka Qur'ani pia. Sawa.
Fahum a'lam, fahum a'lam bikitabillah minkum au fahum a'lam bitawilihi minkum, wale maswahaba wanajua tafsiri ya Qur'ani zaidi kuliko nyinyi. Kwa Ibn Abbas alipokwenda kuwajadili hawa watu ambao wamejitoa kwenye jeshi la Ali kwa sababu ya hukumu na suluhu, akaanza kuwajadili katika njia kama hii. Na sikilizeni njia ya mujadala ya Ibn Abbas na njia ya mijadala ambayo watu wa bid'a wanateteaga, kisha wanasema na Ibn Abbas kafanya mujadala. Sile mijadala sijui huku na huyo anabishana bishana, hawaitafuti haki. Hapana, ushindani tu. Ibn Abbas alikuwa sio hivyo, aliwafuata akaanza kuambia, mimi nimekuja kutoka kwa maswahaba, bali nimekuja kutoka kwa mtoto wa ami yake na mtume ambaye ni mume wa binti ya mtume. Pia istoshi wale ambao ni maswahaba, Qur'ani imeshuka juu yao na wale wanajua tafsiri ya Qur'ani kuliko nyinyi. Kisha akawaambia, walaisa fikum minhum ahad, jitizameni nyinyi ambao mlitoka katika toa ya kiongozi wenu Ali, miongoni mwenu hakuna hata mmoja au hakuna sahaba yote kwa miongoni mwenu. Na hiyo kuonyesha kwa walikuwa ni kundi potevu. Tizameni, hakuna yeyote katika maswahaba ambaye ametoka akajiunga na nyinyi. Sawa? Tayib. Katika mambo ambayo Ali akawauliza, aliwaambia hatu ma naqamtum ala ashabi rasul sallam wa ibn ammihi, hebu leteni yale mambo ambayo mnaona labda wamekosea maswahaba na mtoto wa ami yake na mtume. Kipi ambacho mnaona labda mnasema kwa watuhumu kwacho walikosea? Qalu thalath, wakasema tunamtuhumu Ali mambo matatu. Ali tunamtuhumu mambo matatu, sawa, na jeshi lake na watu wake. Qultu ma hun, Ibn Abbas anasema nikamwambia mambo gani ambayo mnamtuhumu Ali na watu wake? Qal, mmoja wao akasema amma ihdahun, katika mambo ambayo tunamtuhumu Ali na watu wake, fa innahu hakama ar-rijal, waliwafanya wanadamu kuwa ndio mahakimu. Ali alimtuma Abu Musa al-Ash'ari na Muawiya akamtuma Amr ibn al-As. Kwa hiyo wakawafanya wanadamu ndio mahakimu. Na hii ni katika tabia kila khariji. Khariji anakuambia hukumu ni ya Allah peke yake. Tutakuja kuona itikadi zao. Kwa hiyo wakasema fa innahu hakama ar-rijal fi amri Allah, waliwafanya katika jambo la Allah mwenye kutoa hukumu awe wanadamu. Kwa hiyo sisi tukulidhia hilo. Waqala Allah, waliyakuwa Allah anasema inil hukmu illa Allah, hakuna anayehukumu isipokuwa nani? Allah. Wakatoa dalili katika hili jambo. Ma sha'anu ar-rijal wal hukm, vipi hukumu ya Allah mlete na watu ndio hukumu? Sisi ndio maana tumejitoa, hatutaki hilo. Sawa. Ibn Abbas walipomwambia hilo anasema qultu hadhihi wahida, ili la kwanza. La pili wakasema amma thaniya fa innahu qatala wa lam yasb wa lam yaghnam. Ali alipigana vita lakini hakuwachukua mateka wale ambao kawashinda kwenye vita na kuchukua ngawira. Ikiwa kama wale ambao walipigana na Ali walikuwa ni makafiri, kwa ni halali sisi kuwateka na kuchukua ngawira zao, bi maana mali zao. Na ikiwa kama ni waumini, basi isingekuwa halali sisi kuwateka na kuwapiga vita. Lakini medamu tumepigana vita nao, wale ni makafiri. Nasema wanasema medamu tumepigana vita nao, wale ni makafiri, tungewateka wale tukawachukua ambao tuliwachukua baada ya vita na tukachukua mali zao. Ibn Abbas anawasikiliza. Afu tofautisheni huu mjadala wa Ibn Abbas na makhawariji na mijadala ya Biblia na Qur'an. Sio mijadala ya fujo hii. Sawa? Kisha qultu, Ibn Abbas anasema nikasema hadhihi thintan, hili ni la pili. Fama thalitha, la tatu. Sawa? Qalu, wakasema wale lile kundi ambalo limejitoa la watu 6,000, wa maha nafsahu min amiri almu'minin. Pia Ali alipoambiwa Asijiiti kuwa ni kiongozi wa waumini, akakataa na akafuta hilo jina la Amirul Mu'minin. Fa in lam yakun amiral mu'minina fahuwa amirul kafirin. Kama Ali sio amiri wa waumini, basi ni amiri wa makafiri. Kwa sisi tumejitoa kwa Ali kwa sababu ya hilo. La kwanza, amehukumisha wanadamu kuliko kumfanya Allah ndio awe hakimu. Jambo la pili, aliwapiga watu vita, akuwateka wale watu, kwa sababu katika vita mkishawashinda jeshi hilo walikuwa wanakamata wale watu wao wanafanya kuwa watumwa na wanakamata mali zao zinakuwa kama ngawira. Kwa Ali kufanya hilo. Jambo la tatu, Ali akaambiwa asijiti kiongozi wa waumini, yeye akafanya nini? Na yeye akakubali. Kwa kama sio kiongozi wa waumini, basi ni kiongozi wa makafiri. Qultu, Ibn Abbas anasema nikasema, hal indakum shay'un ghayru hadha, je, mna kinyume ya hayo? Qalu hasbuna hadha, wakasema haya yametutosha. Tazameni mujadala kisi ulivyokuwa. Na huo chakatazwa katika Uislamu. Kisa leo mjadala unakaa hapa, sio hivyo, ni hivi, ni hivi. Watu wanabishana bishana, wanatazama ushindani nani ana elimu kushinda mwenzake, sio hivyo. Ibn Abbas anasema qultu lahum, nikawaambia, araaitukum in qara'tu alaykum min kitabillah jalla thana'uhu wa sunnati nabii sallama ma yaruddu qawlakum atarji'un, mnaonaje nikiwasomea ndani ya Qur'an na katika suna za Mtume yale ambayo ni majibu ya kauli zenu, mtarejea? Sawa. Qalu na'am, wakasema ndiyo. Qultu, ala nasema nikasema, amma qawlukum hakama ar-rijal fi amri Allah, ama kauli yenu kuwa Ali na Muawiya wamewahukumisha wanadamu katika jambo la Allah. Aqra'u alaykum fi kitabillah an qad sayyara hukmahu ila ar-rijal, mimi takusomeeni kauli yake Allah ambayo Allah ametoa hukumu akaitia kwa wanadamu. Qala ta'ala fil mar'ati wa zawjiha, anasema Allah kuhusu mwanamke na mume wake. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, ikiwa kama mtaogopa kufarikiana kwa hao wawili, bi maana mke na mume wana matatizo baina yao, ikiwa mnahofia wasiji wakaachana, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, tafuteni hakimu kwenye familia ya mwanaume na hakimu kwenye familia ya mwanamke. Kwa hapa Allah akahukumisha nani? Wanadamu. Hapa familia ya mwanamke ilete mtu kama hakimu na familia ya mwanamke kama hakimu, wawasikilize kisha watoe hukumu. Kwa hapa Allah amehukumisha nani? Mwanadamu. Sawa? Tayib. Baada ya Ali kuambia hilo, akamwambia kharajtu min hadhihi, je, tayari nimetoka katika hili, hili nimelimaliza? Qalu na'am, wakasema ndiyo, tunakubali. Qultu, ala anasema wa amma qawlukum qatala walam yasb walam yaghnam, ama kauli yenu ambayo mnasema kuwa Ali amepigana lakini hakuchukua watu mateka, wala Ali hakuchukua mali za wale, eh? Sawa. Kisha akamwambia afatasbuna ummakum Aisha, hivi Ali alipigana na Aisha katika jeshi la Aisha, na mwisho alipowashinda akakamata jeshi lake akalimpa, akamkamata Aisha akakabidhi baadhi ya jeshi wampeleke. Mnaona aje laiti tungelimkamata mateka mama yenu Aisha? Tazameni uslubu wa deba. Mnaonaje tungemkamata mateka mama yenu Aisha tukamfanya kwa kijakazi? Kijakazi sana si halali kumwingilia unavyotaka. Mnaonaje laiti Ali angelikamata watu mateka akiwemo na mama yenu Aisha? Tastahilluna minha ma tastahilluna min ghairiha, mkahalalisha kwake yale ambayo mnahalalisha kwa wengine, mkamkamata mateka mkamfanya kijakazi wenu mkamwingilia mnavyotaka.
Wa hiya ummukum, aliyakuwa ni mama yenu. Sawa. Fa in qultum inna nastahillu minha ma nastahillu min ghairiha faqad kafartum. Akamwambia ikiwa kama mtasema kuwa tunahalalisha kwa Aisha kama tulivyohalalisha kwa wengine, basi mtakuwa mmekufuru, kwa sababu ni mama yenu. Sawa. Wa in qultum, na ikiwa kama mtasema laisat bi ummina, Aisha sio mama yetu, faqad kafartum, mtakuwa pia mmekufuru, kwa sababu Allah anasema an-nabiyyu aula bilmu'minin min anfusihim, Mtume sallallahu ana haki zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao wenyewe. Kisha akasema wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze mtume ni mama zao. Kwa ikiwa kama mtasema kwamba mama Aisha au Aisha si mama yenu, mtakuwa mmekufuru. Sawa. Baada ya kusema maneno haya akawaambia fa antum baina dalalataini, nyinyi mko baina ya upotevu au mapotevu mawili. Sawa. Faatu minha bimakhraj, hebu jitoeni katika upotevu huo. Ikiwa kama mtasema kuwa ni lazima tungemkamata mateka mama yetu Aisha, basi ingekuwa mmekufuru. Na mkisema kama Aisha si mama yetu, basi mmekufuru. Kwa hiyo nyinyi mko katika upotevu mara mbili. Kwa jitoeni hapa. Fanadhara ba'dhum ila ba'd, wakati zamana wao kwa wao. Sawa. Kisha akauliza afa kharajtu min hadhihi, na hili nimelitoka yemo nimelimaliza? Qalu na'am, wakasema ndiyo. Qultu, Ibn Abbas anasema kisha nikasema wa amma qawlukum maha nafsahu min amiri almu'minin, kauli yenu ambayo mnasema kuwa Ali aliambiwa afute kwa ile kiongozi wa waumini akakubali kufuta. Kisha akasema fa ana atikum ma tardawna, mimi nakuleteeni yale ambayo mtayaridhia. Qad sami'tum anna nabiy sallam yawm al-Hudaybiyah salaha al-mushrikeen faqala li Ali uktub ya Ali hadha ma salaha alayhi Muhammadun rasul au Muhammad rasulullah. Katika siku ya Hudaybiyah, wakati mtume alikuwa aliweka nia kwenda kufanya umra na masahaba zake mwaka wa 7, alipofika sehemu hiyo wale makuraish wakamziwia mtume na masahaba, bali wakaandikiana mkataba na kuambia warejee, watakuja kufanya umra mwaka mwingine. Mtume katika ile barua alikuwa anaandika kama unafanya mkataba nao, mtume akamwambia Ali, andika Muhammadu Rasulullah. Sawa. Qalu, wale makuraishi wakasema hivi katika maneno yao, lau na'lam annaka rasulullah ma qatalnak, laiti tungelitambua kwa wewe ni mtume wa Allah tusingekupiga vita. Faqala rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema umhu ya Ali, Allahumma innaka ta'lam anni rasulullah, futa ewe Ali, hakika mimi najua kuwa wewe Ali unakubali kuwa mimi ni mtume wa Allah. Umhu, futa. Waktub hadha ma salaha alayhi Muhammad ibn Abdullah. Tizama katika ile barua akafuta Rasulullah akaandika Muhammad ibn Abdullah ili awaridhishe wale washirikina waendelee mkataba wao. Sawa. Kisha baada ya Ibn Abbas kuambia maneno haya akasema wama akhrajahu min an-nubuwa. Kwanza baada ya kusema akasema hivi, wallahi la Rasulullah sallama khairun min Ali, mtume wa Allah ni mbora kuliko Ali. Wama akhrajahu min an-nubuwa, na jambo hili wakati mtume alipofuta kuwa ni mtume wa Allah akafuta ile Rasulullah, hili jambo halikumtoa katika utume. Na ndio hivyo hivyo Ali alipofuta kwa yeye si kiongozi wa waumini, halijamtoa katika kuwa kiongozi wa waumini. Sawa. Faraja'a minhum, kabla ya kurejea akawaambia Akharajtu min hadhihi, na kwa hili nimetoka pia, bimaana nimelimaliza. Qalu na'am, wakasema ndiyo. Sawa. Faraja'a minhum alfan, katika ile kundi la watu 6,000 ambao walikuwa wamejibagua na kwenda sehemu panaitwa Harura, miongoni mwao pakarejea watu 2,000. Baada ya Ali kuwajadili wakarejea watu 2,000. Sawa. Wa kharaja sairuhum fakutilu ala dalalatihim, wengine 4,000 wakabaki katika upotevu wao wakapigwa vita na kundi la Ali. Qatalahum almuhajiruna wal ansar, katika watu waliowapiga watu vita hawa ilikuwa ni Ali, pakiwemo maswahaba ambao ni muhajiruna na ansar, wakapiga vita hili kundi. Hili kundi lilipopigwa vita na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Ali hakujoka ni makhawarij, isipokuwa alipokumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anazungumzia makhawarij akasema, fihim rajulun yuqalu lahu dhu athudayya, dhu thudayya. Katika wale watu kuna bwana anaitwa Dhu Thudayya. Sawa. Kwa nini kaitwa hilo jina? Mtume wakasema, anasema Abu Ubaid aliitwa hilo jina kwa sababu innahu muhdajun alyad ay naqisuha, alikuwa na mkono wa kukatika hivi. Sawa, alikuwa na mkono wa kukatika. Asili ya jina bwana huyo alikuwa anaitwa Hurqus ibn Zuhairi al-Bajali, alikuwa na mkono ambao ni wa kipande. Ali baada ya kuwapiga vita wale lile kundi, akaona katika maiti au katika maiti ambayo imelala ya lile kundi, akamwona huyo bwana ambaye amefariki katika watu waliopigwa, yuko na mkono wa kipande. Fasajada Ali shukran, Ali akasujudu kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini amesujudu Ali? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tuba man qatalahum, wakati alipokuwa anataja makhawarij akasema amefaulu yule mwenye kuwapiga vita makhawarij, waqataluhu, na yule ambaye atauawa na makhawarij, kwa sababu makhawarij tabia yao ni kuua Waislamu. Sawa. Kwa aliposikia, alipokumbuka hii hadithi ya Mtume kuwa amefaulu yule ambaye atawapiga vita na kuwaua makhawarij na yule ambaye atauawa na makhawarij, Ali akawa ameshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Sasa hili ndio kundi la kwanza ambalo limeanza kutoka katika Uislamu. Ndio maana Imam Ahmad rahimahullah anasema sahha fil khawarij 10 ahadith, kuhusu makhawarij zimekuja hadithi sahihi 10 zinazozungumzia hawa makhawarij. Kwa kundi la kwanza ambalo tutaanza kuishi nalo leo ni hili ambalo ni kundi la makhawarij, limetoka katika utawala wa Ali ibn Abi Talib na kujibagua, likaenda sehemu panaitwa Harura, kisha Ali akawapigia vita sehemu ambapo panaitwa Naharawani. Sawa. Almuradu bil khawarij wa asma'uhum, ama makusudio la kundi hili la makhawarij na majina yao. Awalan almuradu bihim, Shekhe akaanza kuwataja hawa akasema alkhawariju fi lugha jam'u kharija, khawariji ni uwingi, mufradi yake ni kharija kwa ta'u marbut au marbuta والتاء للتأنيث بمعنى طائفة au firqatun kharija. Na hapa waliposema mufradi yake ni kharija kwa ta'u ta'nith au ta'u marbuta, ina maana ya kundi, bi maana kundi ambalo limetoka. Sawa. Walaysa mufraduhu kharija, na mufradi yake sio kharija, kharij bi maana kharij bila ta'u marbuta lianna jamaa kharij kharijun, kwa sababu wingi wa neno kharij ni kharijun. Ni mambo ya lugha hayatuhusu sana. Tayib, walam yusma' min al-arab jam'a kharij au ala khawarij, Na hili haikuwahi kusikilizika kwa Waarabu wakisema kuwa khawarij mufrad jamu yake ni kharij au khawarij au jamu ya neno khariji ni khawarij. Khawarij ni uwingi wa neno kharija, sawa? Tayib, ama panapotuhusu sisi hapa ni kwenye istilah. Wa amma almuradu bil khawarij istilaha, ama makusudio ya makhawarij katika istilah, fayara al-Baghdadi rahimahullah anna alladhi yajma'u al-khawarij kullaha huwa at-takfir. Imamu al-Baghdadi rahimahullah anaona kuwa jambo ambalo limewakusanya makhawarij ni kukufurisha Waislamu. Kwa taarifu ya huyu anaona kuwa makhawarij ni watu wenye kukufurisha Waislamu, sawa. Wa amma Shahrastani rahimahullah fayaqtasiru au fayaqsiru mustalah al-khawarij ala aslin wahid wa huwa al-khuruj ala al-imam al-haqq. Ama al-Imam Ash-Shahrastani rahimahullah ye akazungumzia makhawarij ni watu ambao wanatoka nje ya utawala, nje ya uongozi wa haki. Bimaana wale watu wenye wanatoka nje ya utawala ndo makhawarij, sawa. Wakad yakunu alkhuruj far'an au far'an min at-takfir, ili neno la kutoka nje ya toa viongozi yaweza kuwa ni tawi katika kukufurisha, kwa sababu makhawarij hawatoki nje ya toa kiongozi isipokuwa wamefanya nini? Wamemkufurisha, sawa. Tayib. Wa huwa ma yuqarriruhu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi ta'rifihi lil-khawarij, na ndio jambo ambalo amelikariri Shaykh al-Islam alipokuwa anawatambulisha wa makhawarij akasema bi annahum makhawariji alladhina yukaffiruna bidhanbin, alladhina yukaffiruna bidhanbi, makhawarij ni wale watu ambao wanakufurisha Waislamu kwa dhambi. Mtu akifanya tu dhambi washamkufurisha, sawa. Wayataqiduna dhanban ma laysa bidhanbin, bali makhawarij kuna wakati mwingine wanaitakidi kuwa hii ni dhambi aliyakuwa sio dhambi. Kwa makhawarij imma wa kwanza ambaye al-Imam al-Baghdadi akafasiri makhawarij akasema kuwa ni watu ambao wanakufurisha Waislamu. Kisha Ash-Shahrastani rahimahullah akasema ni wale ambao wanaotoka katika utawala wa haki, sawa. Kisha wakasema hili neno la kukufurisha la kutoka katika watawala ni sehemu katika kukufurisha, kwa sababu makhawarij mpaka wampige vita kiongozi ni kwa sababu wanakuwa wamefanya dhambi, wanamkufurisha moja kwa moja. Kisha Sheikhul Islam akasema makhawarij ni wale ambao wanawakufurisha Waislamu kwa dhambi, bali kuna wakati unaitakidi jambo ambalo si dhambi, wao wanaona kama ni dhambi. Kwa hiyo ndio taarifa ya nani makhawarij. Ha? Tayib. Thania, jambo la pili, asmauhum, majina ya makhawarij. Jina lao la kwanza al-khawarij, ili ndio jina lao la kwanza al-khawarij, likhurujihim ala Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, kwa sababu wametoka nje ya toa ya kiongozi wao ambaye ni nani? Ali. Kwa wameitwa makhawarij kwa sababu wametoka nje ya toa ya kiongozi. Kwa kila ambaye analingania watu kutoka nje ya toa kiongozi ni nani? Ha? Ni nani? Kharij. Na ndio maana al-ikhwan al-muslimuna wamechukua baadhi ya itikadi za makhawarij, akiwemo Qaradawi. Huyu bwana ni mtu wa fitna, acha Allah mchukue. Na wengine tumefurahi kwa kifo chake. Huyu bwana alikuwa anasababisha sana fitna. Fitna ya Libya imeanzishwa Qaradawi na wenzake. Fitna ya Suria imeanzishwa Qaradawi. Bali huyu bwana yeye anajuzisha kujiripua. Ameulizwa, je, inajuzu Muislamu kujivika bomu na kwenda kundi la watu akajiripua? Naam, ikiwa kama Waislamu watakubaliana hilo inafaa. Alafu mtu anamtetea mtu kama huyu, bwana anamwambia watu wafanye nini? Wajivike mabomu wakajiripue, si ndio?
Unamtetea mtu mwenye fikra kama hii, bi maana unawaambia watu jifikeni mabomu mkajiripue. Sasa huu bwana Qaradawi alikuwa mtu wa fitna sana, mpaka nakwambia atakayemua Gaddafi ule damu zake ziko juu ya kichwa changu. Kwenye YouTube ya maneno yake hapo, atakayemua Gaddafi damu zake ziko kwenye kichwa changu. Wewe mtu watu wa Libya hao wakatoka nje, watu wa kiongozi wao wakafanya waliyofanya. Leo wako vipi? Ndio maisha yamebadilika, amezidi kuwa magumu. Ndio maana Sheikh Muhammad Ar-Ramzani au Ramzan Al-Hajiri hafidhahullah. Naam Sheikh wangu, ndio tusalimiane basi Sheikh, maana uko umesema utakuja kabla, lakini inshallah na tutaonana tena inshallah. Muhammad Ramzan Al-Hajiri akasema kuwa Qaradawi ndo kichwa, ndo kiongozi wa makhawariji hizi zama. Kwa sababu alikuwa mtu wa fitna sana. Allah amchukue kabisa, na tumefurahi kwa kifo chake. Kwa al-Khawarij ni moja katika majina ya makhawarij, wameitwa hivyo kwa sababu ya kutoka kwao nje ya toa ya kiongozi wa Ali, wale wa mwanzo wale, sawa. Katika jina lao lingine al-Muhakkima, al-Muhakkima katika majina ya wakhawarij, sawa. Liinkarihim hukma al-hakamaini fi Siffin, kwa kukanusha kwao hukumu ya wale mahakimu wawili katika vita vya Siffin. Wakasema la hukma illa Allah, hakuna anayehukumu isipokuwa Allah. Na ndio maana khawarij wanapotafsiri la ilaha illa Allah wanasemaga la hakima illa Allah. Hii katika tafsiri yao potevu wanakwambia maana la ilaha illa Allah la hakima illa Allah, sawa. Ko wakaitwa muhakima kwa sababu ya hilo, waliposema hakuna hakimu isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika majina yao al-Haruriyya. Ndio maana ule mama yetu, na hili swali najuzu kumuuliza mtu. Mama yetu Aisha siku moja alikuja mama mmoja akamuuliza, vipi, mbona sisi tunapoingia kwenye hedhi tunalipa swaumu lakini hatulipi sala? Akashtuka mama yetu Aisha. Mfano leo mtu anakuuliza hivi, lakini mbona sisi tunakubali Abubakar na Umar, lakini mimi naona kama walikuwa na makosa makosa fulani, unaonaje? Utamuita, utawashakia na mtu gani huyo? Mtu akija anakuambia hayo maneno, mimi na japokuwa tunamkubali Abubakar na Umar, lakini mimi naona hapo nilikuwa pako dosari fulani katika utawala kwao. Unaona aje kwa hilo? Kabla hujamjibu utamwambia, utasemaje? Wewe ni Shia we, si ndio? Sasa na huyu mama alipokuja, alipomuuliza mama yetu Aisha, vipi, mbona tunapoingia katika hedhi tunalipa swaumu tulipi sala? Mama yetu akamuuliza, aharuriyatun ant, wewe ni haruria? Na akamwambia hapana, nauliza tu. Kwa sababu makhawarij wenyewe ndio wanasema kuwa mwanamke akiingia kwenye hedhi lazima alipe swaumu na sala. Kwa mtu laki jaka kuuliza hapa, unakuja na maswali yako kama huko, wewe ni muibadhi, usianze awe na unapenda kutuona katika sunna na kuuliza hivyo kutoka maana swali lako. Sawa. Kwa wakaitwa al-Haruriya. Hawa watu wameitwa al-Haruriya kwa nini? Linuzulihim fi awwal amrihim bimawdi'i yusamma Harura, ay au nisbatan ila al-makan alladhi tajamma'a fihi. Hawa wameitwa Haruria kwa sababu mwanzo kabisa walipotoka kwenye utawala wa Ali wakajibagua, wakaenda sehemu panaitwa Harura, kwa wakanasibishwa na hii sehemu wakaitwa Haruria. Sheikh, jina la kwanza ni lipi la makhawarij? Jina la kwanza ni lipi? Makhawarij. La pili Sheikh, haukumbuki vizuri, Allah kukumbushe. La tatu Haruria. La pili lingine Kharij alisema Haruria. Kuna lingine nimesema, hakumbuki vizuri, utakumbuka baadaye. Waislamu tu pamoja. Hili ni darasa. Hili ni darasa.
Tuwe pamoja kwa sababu haya ni mambo ya Waislamu, tunasoma sisi kama Waislamu. Sio kesho paje pale mfano mtu analeta zawadi na ulizeni maswali kwenye misabaka ya hela. Hey, nitaje kundi jana makhawarij. Unaanza. Na ile leo khawarij ambayo amelitaja kushinda kusema. Kwa tumesema jina la kwanza al-khawarij. Kwa nini wametoka khawarij? Kwa sababu wametoka nje ya utawala wa nani? Wa Ali. Bimaana wametoka nje ya kiongozi wao. Tukasema la pili muhakima. Kwa sababu gani wanaitwa muhakima?
Ni Allah ndio hakimu.
Kwa sababu anasema hakimu ni Allah. Wale wamehukumisha wanadamu. Kisha la tatu wakaitwa al-haruriyya. Kwa nini?
Sababu walitoka
Walipotoka nje ya utawala wa Ali wakaenda sehemu panaitwa Harura, wakaitwa Haruria. Sawa. Jambo la tatu wanaitwa ashira. Ashira ni wenye kununua au wenye kuuza. Kwa nini wameitwa hivyo? Liqaulihim sharina anfusana fi ta'ati llah, ay bi'naha bil janna. Wao wanasema tumeziuza nafsi zetu katika taa, bimaana tumeziuza nafsi zetu kwa ajili ya pepo. Ndio wala kujifika lubomu hivi anaenda nafasi ya watu bu. Itaguza nafsi yake kwa ajili ya pepo. Mwingine anatoka hapa anaenda Kongo msituni kule kwenye jihadi, anaenda kuuza nafsi yake. Mwingine tena anaenda Somali kujiangamiza huko. Kwa wakaitwa makhawarij kwa sababu ya kusema kwao wanaziuza nafsi zao, wakajiita shura kwa sababu wao wanasema wameziuza nafsi zao kwa sababu ya hilo. Sio hivyo Sheikh? Kwa nini wameitwa shura? Kwa nini wakaitwa hivyo? Kwa nini wameitwa makhawarij? Sheikh. Kwa tazama tena namuuliza. Kwa nini wameitwa hivyo? Unaona Sheikh hapo. Mashaallah. Kisha wakaitwa ahlun Nahrawan, watu wa Nahrawan, kwa sababu lianna Ali qatalahum hunaka, kwa sababu Ali kawapigia vita huko. Sio hivyo Sheikh? Sheikh hapa. Si hivyo. Kwa nini wameitwa Nahrawan? Waislamu tuko pamoja wallahi. Wallahi au ni? Oh. Sheikh, kwa nini wameitwa watu wa Nahrawan?
Ali alienda kuwapigia vita.
Ali anaenda kuwapiga vita kule. Vita ya Ali na Muawiya ilikuwa sehemu panaitwa Nahrawan, wakaitwa hivyo. Jina lao lingine la sita Al-Mariqa, wenye kutoka. Limuruqihim min ad-din, kwa kutoka kwao katika dini, ay khurujuhum anhu, bimaana kutoka kwao katika hiyo dini. Kama jaa fi alhadith, kama ilivyokuja katika hadithi aliposema yamruqu mariqa, watatoka. Sawa. Katika hadithi nyingine yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya, makhawariji huwa wanatoka katika dini kama gisi mshale unatoka kwenye mpinde wake. Si hivyo? Si kwa nini wameitwa mariqa?
Sababu wakatoka katika dini watoka
Watoka kama mshale. Qala al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullah, na huyu Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari huyu bwana ameishi katika madhehebu matatu katika uhai wake. Huyu bwana mwanzo kabisa alikuwa katika madhehebu ya Mu'tazila. Huyu bwana sawa, kwa sababu mama yake alikuwa ameolewa na mtu katika madhehebu hayo, bali katika mashaikh ya madhehebu hayo, akakuwa katika hayo madhehebu. Baadaye aliposoma akajivua madhehebu kwenye mimbar, akasema najivua madhehebu ya Mu'tazila kama sina mvua hii kanzu. Akatoka akaenda kwenye madhehebu ya Kullabia, akaishi katika madhehebu ya Kullabia mpaka mwisho wa maisha yake, akatubu akarejea katika Ahlus Sunna. Sasa wale maashaira ambao wanajiita kwao ni maashaira wenyewe wamechukua madhehebu ya bwana ya wakati wa pili ambayo inaitwa Kullabia, wakajinasibisha kwa huyu shekhe mpaka leo wanaitwa Ash'ari, kwa sababu wanaitwa Ash'ira kwa kujinasibisha kwa Abul Hasan al-Ash'ari. Lakini huyu yeye, yani madhehebu ambayo wako nayo leo wale, yeye ameyatubu Na akaandika vitabu katika sunna vya kutaraja na kuonesha kuwa yeye madhehebu yake ni madhehebu ya Imam Ahmad rahimahullah, sawa. Lakini wale Ashaira wenyewe wakabaki na msimamo huyo na kusema kuwa wanajinasibisha kwa Sheikh, la kuwa Sheikh yeye amefanya nini, ametubia kwa aliishi katika madhehebu ya Mu'tazila, akaenda katika madhehebu ya Kullabia, ama madhehebu ya Kullabia ndio Ashaira wale wamerithi, akajivua Sheikh akakuwa katika Ahlus Sunna. Na ndio maana kauli zake za nyuma hapa akaandika baadhi ya vitabu ambavyo vimekuja kukosoa yale madhehebu yake ya zamani. Hama Ashaira na upotevu wao wenyewe akabakia katika madhehebu yake ya pili, kisha wakawa wanamnasibisha huyu. Kwa anasema Imamu huyu Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullah, wa hum yardawna bihadhihi al-alqab kulliha, makhawarij haya majina yote ambayo tumeyataja wanayaridhia yote. Ni majina gani? La kwanza, la pili, la kwanza, majina yao
Harura.
Harura, Haruria. La pili she Khawarij. La tatu she wangu nimesahau kidogo, hakuna siasa isipokuwa Allah peke yake. La nne, la tatu she tuwe serious basi. Muhakima. Mwingine tupe nyingine Shura. Tuwe serious wale katika darasa ya Islam. Na itaonekana kwa nasema hakuna cha tunafaidika wallahi. Yaani nafanya katika nguvu. Yaani naonekana kwa nasema unaona mzee tuko naye hivi. Kumbe kwa anawaza kesi mke amemsumbua. Wanaposema anawaza leo kusia jana ya mke wake. Maana uko naye hivi kumbe mtu hayupo. Sawa. Kwa majina yote ambayo tumeyataja ya makhawarij, anasema Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullah, wa hum yardawna bihadhihi al-alqab kulliha, makhawarij ya majina yote ambayo tumeyataja wanayaridhia, wanayakubali, illa bilmariqa, isipokuwa illa mariqa, ila kusema kwa wanatoka kwenye dini wenyewe walikubali. Wakati mtu mmoja akasema fa innahum yunkiruna an yakunu mariqatan min ad-din kama yamruqu as-sahamu min ar-ramiya. Hama khawarij wenyewe wao wanakanusha na kukataa kuwa wenyewe hawawezi kuwa wenye kutoka katika dini kama gisi mshale unatoka kwenye mpinde wake. Wenyewe wanakataa hilo, lakini mtume kawaita hivyo yamruqu mariqa. Tayib, mpaka hapa tumefikia Waislamu, tumeelewa. Tumeelewa Waislamu, mko kweli, mko serious kweli? Tumeelewa. Tujaribu tuone kama tumeelewa. Haya. Jambo la kwanza, kipi kilimjulisha Ali kuwa wale waliopiga vita ni makhawarij?
Kulingana ule ambaye alikufa makombo alikatika
Kutokana na ule Thudaya aliyokuwa na mkono wa kipande. Sawa? Haya. Swali la pili, hawa watu wa makhawarij baada ya kutoka kwenye utawala au nje ya toa kiongozi wa Ali, walienda sehemu panaitwaje? Harura. Tayeb. Kwa nini wametoka makhawarij? Au katika taarifa za wanazuoni kwa makhawarij, taarifa yao ni ipi? Tumetoa taarifa tatu. Mtu anaweza kutuambia moja. Ni watu gani makhawarij?
Hawakubali kushinda, yaani wanaamini kama hukumu ya Allah njoo
Taarifa yake ambayo tumetaja kwa wanazuoni kabla ya kutaja au majina yao. Sheikh. Tumesema taarifa ya kwanza ni kutoka nje ya toa viongozi. Ya pili
kisha Waislamu
wenye kukufurisha Waislamu kwa dhambi hata kama sio ukafiri. Sawa? Tayeb. Tuendelee, tuchukue nukta ya mwisho siku ya leo. Maana tunabakiza vikao viwili baada ya hichi insha Allah. Nash'atul khawarij. Makhawariji wameanza vipi? Narudi tena. Makhawariji wameanza vipi? Hili ni swali nitauliza. Sasa hili ni swali nishaliweka kabla. Sasa wewe Libane mkichwa, si ndio? Sawa. Anasema Sheikh, awwalu man faraqa jama'at almuslimin min ahli albid'i alkhawarij almariqun, watu wa kwanza ambao wameanza kuwagawa Waislamu, bimaana bid'a ya kwanza katika ulimwengu ambayo ilikuja na kuwagawa watu kuwatoa katika sunna ilikuwa ni bid'a ya makhawarij. Sawa. طيب، لكن اختلف العلماء في تحديد زمن نشأتهم على أقوال، lakini wanawazuoni wenyewe wakatofautiana wameanza lini, si ndio kaka? Bid'a ya kwanza inaanza kuja ni bid'a gani?
Kusoma Khawarij.
Eh?
Kuhusu
Kuhusu bid'a gani?
Bidhaa kwanza ilianza
Bid'a ya kwanza inaanza kuja kwa ulimwenguni. Anawaza Sheikh. Eh? Bid'a ya kwanza Sheikh ni ipi? Wewe hapo.
kugawa watu kutoka kwenye
Kugawa watu kutoka kwenye sunna. Naanza katujibu mmoja peke yake afanye hivi anijibu. Bid'a ya kwanza ilianza kuwagawa watu ulimwenguni ni bid'a gani? Wala tuko serious ile masomo yetu Sheikh.
ya makhawarij.
Ya makhawarij. Acha nikupe zawadi. Chukua kwa ndio vocha Sheikh. Hizi kuna na manita yako bei. Wallahi hatuko serious katika masomo yetu sisi. Na naweza kusema bid'a ya kwanza iliyowagawa watu ni bid'a makhawarij. Na kuuliza unashindwa. Sasa kitu kimoja unakisoma dakika moja kinapotea. Kwa masomo mshasoma nani nzima itabaki. Tayeb. Kwa wanawazuoni wakatofautiana wameanza lini makhawarij. Narudi tena, wanawazuoni wametofautiana makhawariji wameanza lini? Yaani pana baadhi tungewapa mtihani hapa zero zingekuwa nyingi sheikh. Alafu unatia zero hivi na tena tumacho na pua hivi na mdomo. Sawa? Allah atupe ufahamu inshallah. Naelewa kuna watu yuko hapa labda kuna kitu kinamsumbua. Unaona? Kuna wakati mtu yuko anasema unaweza unakusikiliza kumshtua kumbe hayupo. Kwa hiyo inshallah tunaomba Allah atusuluhishie hali zetu. Alqawlu alawwal, kauli ya kwanza unasema anna nash'at alkhawarij kanat fi zamani an-nabi sallam. Wanasema kuwa makhawariji wameanza zama za Mtume. Hii ni kauli ya kwanza. Wa anna awwala alkhawarij huwa Dhul Khuwaisira. Wa kwanza katika makhawarij ni bwana anaitwa Dhul Khuwaisira. Sio hivyo kaka? Wa kwanza ni nani? Sawa. Alladhi i'tarada ala ar-rasul sallama fi al-qisma, yule ambaye amekataa ugawanyo wa Mtume. Wakati Mtume alikuwa anatoka katika vita akagawa ngawira. Mtume alipogawa ngawira, huyu bwana akuridhia ugawanyo wa Mtume sallam, akuridhia. Sawa? Akaambia i'dil ya Muhammad, fanya uadilifu wa Muhammad. Mtume akamtizama akamwambia fa in lam ya'dil Muhammad, hivi kama Muhammad hakufanya uadilifu, nani anaweza kufanya uadilifu mwingine? Baadhi ya maswahaba wakakasirishwa na hilo jambo, ha? Bali wengine wakataka kumkata kichwa, Mtume akawakataza, kisha akamwacha akaenda. Kisha Mtume akamwambia yakhruju min dhi'i hadha aqwamun, katika mgongo wa huyu bwana huyu watatokea watu. Akaanza kutaja sifa za makhawariji. Tumeelewa? Kwa kauli ya kwanza wanazuoni wanasema kuwa makhawariji wameanza zama za Mtume. Bwana gani ndo alikuwa wa kwanza kutoka nje ya toa Mtume? Dhul Khuwaisira.
Ikiwa kama huyu bwana ametoka nje ya toa ya kiongozi ambaye ni mtume, hawa makhawariji wa leo watashinda kutoka nje ya toa viongozi wa leo? Ikiwa kama huyu khariji wa kwanza ametoka nje ya utawala au ya uongozi wa mtume wetu, hawa leo sasa wakashinda kutoka nje ya kiongozi. Alitoka nje ya kiongozi ambaye ni maasumu, mtume wa Allah. Hawa leo ambao labda wana madhambi kama wanadamu ndio kharijaji kazi, haiwezekani. Sawa? Tayib. Qala Ibn al-Jawzi rahimahullah, Ibn al-Jawzi rahimahullah anasema awwalul khawariji wa aqbahuhum hala Dhul Khuwaisira, wa kwanza katika makhawarij na mwenye hali mbaya kuliko wengine katika makhawarij ni huyu Dhul Khuwaisira at-Tamimi. Fahadha awwalu kharijin au khariji kharaja fi al-Islam, huyu ndo khariji wa kwanza alianza kutoka katika Uislamu. Kutizama asili yao ilikuwa ni kutoka nje ya toa kiongozi, si ndio? Ndio ilikuwa asili ya makhawarij. Sawa. Waqala Shahrastani rahimahullah, Shahrastani akasema wa humul ladhina awwaluhum Dhul Khuwaisira, hao makhawariji ni wale ambao wa mwanzo wao ni Dhul Khuwaisira. Sawa. Wa akhiruhum Dhu Athudayya, na wa mwisho wao ni Dhu Sudayya. Ni nani huyu bwana? Ha? Dhu Sudayya ni nani? Yule bwana aliyeuawa katika vita vya Ali alikuwa na mkono wa kipande. Kwa anasema wa mwanzo wa makhawarij ilikuwa ni Dhul Khuwaisira. Hii ni kauli ya Shahrastani, na wa mwisho alikuwa yule bwana mwenye mkono wa kipande. Sawa? Tayib. وقال ابن تيمية رحمه الله، vile vile Sheikh al-Islam anasema wa haula al-khawarij al-haruriyya, na hama khawarij ambao ni haruriyya, hum awwalu man ibtada'a fi ad-din, ndo watu wa kwanza walioanza kuzua katika dini, wa kharaja min sunnati wal jamaa, wakatoka katika sunna na haki. Sawa. Hatta inna awwalahum kharaja an sunnati rasuli au rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi hayatihi, hadi wa mwanzo wao ametoka kwenye sunna ya mtume wakati mtume yuko hai. Sawa. Wa ankara ala nabii sallama qismat almal. Kwa hiyo huyu bwana akuridhia namna mtume alivyogawa mali, hakuridhia, akakanusha ugawanyo wa mtume sallam. Kwa hiyo mwanzo ni nani kaka? Huyo hapa Dhul Khuwaisira. Wa mwisho wao kaka, sema yule baba mwenye mkono wa kipande. Sawa. Tayib. Kwa hii ni kauli ya kwanza. Kwa kauli ya kwanza wanasema wakharij wameanza lini? Wakati wa mtume. Na nani alianzisha wakhawariji? Dhul Khuwaisira. Sawa. طيب القول الثاني، قول ya pili, أن نشأة الخوارج بدأت بالخروج على عثمان بإحداثهم الفتنة التي أدت إلى قتله ظلما وعدوانا. ها؟ Kauli ya pili wanasema kuwa makhawarij wameanza kipindi walitoka nje ya twaa ya nani? Ya Uthmani, wakazua fitna, wakaanzisha fitna ambayo imepelekea mpaka Uthmani kuuawa, akauawa kwa dhulma na uadui. Wasumiyat tilka alfitnatu allati ahdathuha bilfitnati alula, kwa ile fitna ambayo wameizua hawa ikaitwa kuwa ni fitna ya kwanza. Sawa. طيب قال عبد الرحمن ابن مهدي رحمه الله وكان مالك بمعنى إمام مالك بن أنس يسمي الذين خرجوا على عثمان الخوارج. Imam Malik alikuwa anawaita wale watu ambao wametoka kwenye utawala wa Uthmani kuwa ni makhawarij. Sawa. وقال ابن أبي العز الحنفي رحمه الله فالخوارج والشيعة Hadathu fi alfitnati alula, makhawarij na mashia wametokea kwenye fitna ya kwanza. Kwa hiyo ni kauli ya ngapi? Ya pili. Kauli ya pili inasema kuwa makhawariji mara ya kwanza kutokea ilikuwa ni wapi? Wakati wa Uthman, wale ambao walitoka nje ya Uthman wakamuua. Sawa? Kisha Imam Ibn Abil Izz yeye akasema kuwa ni makhawariji na mashia wote kwa pamoja ndio walitoka katika utawala wa Uthman. Sawa? Alqawlu thalith, kauli ya tatu, anna nashatahum tarji'u ila qiswati at-tahkum baina Ali wa Muawiya radiyallahu anhuma sanata 37. Wanasema kuwa kuanza kwao hawa watu ilikuwa ni katika kisa cha tahkim baina ya nani? Ya Ali na Muawiya, kipindi waliohukumisha wale maswahaba wenyewe wakasema hatuwezi kuhukumisha maswahaba, wakatoka katika utawala wa Ali wakafuata nini, wanaenda. Walladhi yadhharu anna hadhihi alaqwala la ta'arud bainahuma, na kinachodhihirika hapa ni kuwa kauli zote hizi tatu hazina mgongano. Hizi kauli tatu hazina mgongano. Kauli ya kwanza ni ipi? Makhawarij wameanza zama za Mtume. Kauli ya pili zama za wakati Uthman anauawa, Kauli ya tatu baada ya vita vya Ali na Muawiya, wale ambao walijitoa. Kwa wanasema hizi kauli tatu hazina mgongano. Sawa? Wanasema badratul khawarij au al-khawarij al-ula nabatat fi ahdi an-nubuwa, zama za Mtume zimeanza mbegu za kikhawarij. Zama za Mtume ndo zimeanza mbegu za kikhawarij. Ha? Na mbegu ilikuwa ni nani? Ndio Mtume anasema yakhruju min du'i hadha, kwenye mgongo wa huyu patatoka watu, kwa ule ndio mbegu ya khawarij ile. Sawa? Kisha ikaenda ile mbegu ikakua zama za utawala wa Uthmani. Sawa? Kisha zama za Ali ibn Abi Talib ndio ikaja kujitokeza sasa moja kwa moja. Sawa? Katika fitna ya Siffin baina ya Ali na Muawiya. Sawa? Lakini wakati lakinnahum lam yakunu firqatan mustaqilla an jama'ati almuslimin illa ba'da waq'ati Siffin. Lakini ama Khawarij wakati wa Mtume na wakati wa Uthmani haikuwa kundi haswa kama kundi, sawa, isipokuwa imekuja kuwa kundi wakati gani? Wa Ali, ndio ikaja kuwa kundi la watu ngapi? Elfu ngapi? 6,000. Ibn Abbas alipowajadili wakatubu wangapi? 2,000, wakabaki 4,000. Sawa. Amma sifatu al-khawarij alwarida fi sunna, ama sifa zao sasa. Tumalizie hizi sifa zao ili ya kuja tutataja itikadi zao insha Allah, ambazo zinakwenda kinyume na ahlu sunna. Bi maana kila mtu akijiona yuko nazo itikadi basi yuko miongoni mwao. Sio mwanzo wale wanatuonaga kwenye sunna kila siku, tutakutajia itikadi zao, kisha ndio hukumu nafsi yako mwenyewe, mimi niko hivi au niko hivi au niko hivi. Sawa. Kwa katika sifa za makhawarij, bayanat sunnatu sifatihim allati yatamayazuna biha. Sunna bimaana hadithi za Mtume zimetaja sifa zao ambazo wanajipambanua kwazo, bimaana sifa ambazo utawajua makhawarij. Sawa, annahum hudatha'u al-asnan ay sigharu sinni. Makhawarij kila siku ni watu wanakuwa kama vijana wadogo wadogo, yani aghlabuhum, si kwamba wote ni watu wadogo wadogo, wengi wao makhawarij wanakuwa ni vijana wadogo.
Wote sema hata vijana wanataka jihadi sana. Wanataka jihadi ni wazee. Kijana shekhi. Katika sifa zao ni wenye miaka midogo midogo sana. Wengi wao, japo kwa ndani kuna wazee, sawa? Annahum sufaha'ul ahlam ay du'afa'ul uqul. Wana akili finyu sana makhawarij. Akili zao hazielewi vizuri. Na hivi ndio kisi Mtume alivyowasifu. Sawa? Annahum yaqra'una alquran la yujawizu taraqiyahum ay yaqra'unahu bila tadabburi limaanihi. Makhawarij wanasoma Qur'ani lakini haivuki kwenye koo zao hivi. Bimaana wanasoma Qur'ani pasina kuzingatia maana yake. Ndio sifa za makhawarij. Anasoma Qur'ani, labda amehifadhi Qur'ani akaisoma, lakini azingatii maana yake. Sawa? وقد بلغ من جهلهم بالقرآن أنهم كما وصفهم الصحابي الجليل عبد الله ابن عمر رضي الله عنهم أو عنهما انطلقوا إلى آيات نزلت في الكفار فجعلوها على المؤمنين. Walifikia katika ujinga wa kutokuijua Qur'ani kama jinsi alivyowasifu Abdullah ibn Umar kuwa wao wanakamata aya ambazo zimeshuka kwa ajili ya makafiri, wenyewe wanazibadilisha wanazitia kwa waumini. Bimaana aya ambazo zimekuja zizungumzia makafiri wataishi motoni milele, wenyewe wanazibadilisha zile aya wanazitia kwa waumini. Hebu nikuulizeni swali. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa man yaqtul mu'mina muta'ammida fajaza'uhu jahannam au fajaza'uhu jahannam khalidan fiha. Kwa pamoja. Allah anasema atakayemuua Muislamu kwa makusudi mafikio yake ni motoni milele. Vipi Muislamu akimuua Muislamu mwenzake kwa makusudi? Ataishi motoni milele au atatoka? Allah anasema atakayemuua muumini kwa makusudi mafikio yake ni motoni milele. Bimaana kila ambaye atamuua Muislamu kwa makusudi mafikio yake ni motoni milele. Sakhari jana kuja nakwambia, mbona mnakataa kama wale si makafiri? Ali na Muawiya walipigana wakaua Waislamu, wale ni motoni milele na kundi lake. Utamjibu aje kuhusu hii aya? Ha?
Mimi nadhani si makusudi.
Naam?
Kwa makusudi ni tofautiana tu kwa fatwa ambalo ni
Tayib, aya tuache ile kundi mbili. Muislamu ambaye anaswali sala tano ni mtu wa tauhid, ikatokea akamuua ndugu yake Muislamu kwa makusudi. Allah anasema ataishi motoni milele mwenye kumuua Muislamu kwa makusudi. Kwa hiyo Muislamu ataishi motoni milele.
makusudi kwa makusudi ni motoni milele.
Waishi muda mrefu.
Subiri kwanza. Kwa ataishi motoni milele Muislamu hata kama alikuwa ni mtu wa tauhid, lakini akamuua tu mwenzake. Kwa hiyo mtoto wa Adam Qabili ni motoni milele.
Nje la ilaha illallah iko nayo kamuua maana motoni milele kwa
Acha.
Kwa Muislamu ataishi muda mrefu, lakini
Anaishi, hii ndio majibu. Na ndio maana wanazuoni wakasema al-khuludu khuludani. Kuishi motoni milele kuna aina hizi. Hii aya aliposema khalidan fiha, atakayemuua motoni Muislamu kwa makusudi, ili swala lazima nimpe na zawadi inshallah. Naam.